Sehemu ambayo haina haki, haina usawa, haina amani, haiwezi kuwa na maendeleo. Hivi sasa Tanzania nchi inaendelea kwa sababu kuna haki, kuna usawa, kuna amani. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta msaada huu wa kisheria ili kuhakikisha haya mambo yanaendelea. Tusifikirie migogoro, tufikirie kulima. Tusifikirie migogoro, tufikirie kufuga. Tusifikirie migogoro, tufikirie uzalishaji viwandani. Tufikirie utalii, tufikirie biashara, tufikirie kusafiri kwa raha na mstarehe kutumia treni ya SGR. Tunajua kumuona mwanasheria ni gharama kubwa sana, lakini mama ameleta wanasheria kwa siku 9 watakuwepo katika mkoa wa Morogoro kuwasikiliza na kuwapa elimu wananchi bure kabisa. Mwaka una siku 366. Tukichukua hizi siku 9 tu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili wananchi wafikiwe kirahisi zaidi katika eneo hili, tutakuwa tumetenda haki. Lakini Mheshimiwa Rais ameleta msaada wa kisheria bure. Elimu sasa na msaada wa kisheria bure. Wale wenye kesi, wenye matatizo, na amesemwa matatizo mengi hapa, matatizo ya ndoa, matatizo ya mirathi, matatizo migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji. Hiyo yote huduma na msaada vitatolewa hapa bure. Kila mwana Morogoro, kila Mtanzania aweze kunufaika na maono haya ya Mheshimiwa Rais. Kauli mbiu ya kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inaitwa msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Maneno yaliyotumika hapa katika kauli mbiu hii, kwanza haki, pili usawa, tatu amani na nne maendeleo. Tunapoongelea haki, haki ni neno pana sana, lakini kiufupi haki ni jambo ambalo linahakikisha kwamba sio tu sheria imetekelezwa, lakini wananchi na wahusika wameridhika na utekelezaji huo wa sheria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika mkoa tumekuwa tukitoa misaada ya kisheria kupitia taasisi mbalimbali, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili wa Serikali, Mahakama RITA, wale paralegals ambao wameandaliwa katika maeneo yetu. Lakini kampeni hii sasa inakuja kuuisha, kuongeza chumvi na sukari na kuimarisha mfumo wote wa sheria katika mkoa wetu wa Morogoro. Tunakushukuru sana na tumpigie makofi sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mkoa wa Morogoro tuko tayari. Tumejipanga kuanzia sasa baada ya uzinduzi wako ndani ya mkoa wa Morogoro. Tunaamini kwamba kesho utaenda katika wilaya ya Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara kuendelea na zoezi hili. Kampeni hii utaiendesha mkoa mzima wa Morogoro. Tumpigie sana kumpongeza Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kukaa ndani ya mkoa wa Morogoro kila wilaya kupitia na kuzindua kampeni hii. Hazindui tu hapa Morogoro ndani ya manispaa peke yake, atenda kila wilaya kuhakikisha kwamba kampeni hii inawafikia wananchi. Niombe viongozi wote na kwa mamlaka niliyopewa kwa siku ya leo niwaelekeze waheshimiwa wakurugenzi wote, waelekeze maafisa watendaji wa kata, waelekeze dasi wote wafanye maandalizi kwa ratiba ambayo itakuwa imetolewa na ofisi ya Waziri wa Katiba na Sheria, ili wakifika huko sasa wananchi wetu wao wa kutosha wapate msaada wa kisheria ambao unafaa.